Ni sawa mama. Mama, angalia sasa hivi unapendeza. Ni kwa sababu ya pesa yangu. Na mimi nililezea kukupa kila kitu unachokihitaji ili mradi nimpate binti yako. Ah, mama, unajua binti yako nampenda sana na sitarajii kuondoka bila yeye. Au nifanye maamuzi yangu mwenyewe?
Sawa mwanangu, yule ni mwanangu kweli, na ninavyokuambia nimeongea naye lakini sijamuelewa. Lakini sasa kama wewe una njia au jinsi yoyote ya kuweza kuongea naye au ukampata tu ukaondoka naye, itakuwa vizuri tu.
Basi sawa, kama umenipa ridhaa mwenyewe, hilo swala ni dogo sana kwangu. Kumbuka mimi ni mtu mwenye pesa, na pesa huwa inaweza kufanya chochote kile. Mama, labda niseme kuanzia sasa nimwagie binti yako, na kwa kuwa hayupo anaweza hata asirudi hapa nyumbani tena, ikabaki tu kukuita na kuja mjini kwa ajili ya kuja kufanya sherehe tu.
Ah, eti eh?
Kabisa mamangu.
Basi sawa, kwa sababu mimi ni mama mtu na nimeshasema hivyo, haina shida.
Mama. Basi mama, acha nikuache bwana.
Haya, asante.
Ah, basi bye.
Haya, nashukuru. Karibu.
Asante sana mamangu.
Haya, haya.
Asante sana.
Baby,
Wangu,
baba,
nimepata simu ya dharura. Kwa hiyo kuna mtu amenipigia, anahisi yuko hapo nje. Inabidi niende nione naye mara moja.
ndo tumefika tu.
I know it baby. Naelewa. Naelewa. Nasikia sasa hivi tu yuko hapo nje, sitachukua muda nafikiri. But I'm sorry. Okay? Hmm? Okay, I'll be back.
Nini sasa Shushu? Unajua kabisa niko na mke wangu afu unanipigia simu. Ndio kitu gani hicho?
Sasa nakupigia simu upokee na kutumia message ya ujibu, mimi ningefanya nini sasa?
Sasa kama sija kujibu unashindwa kujiongeza hata uende nyumbani?
Sasa mimi nimekumisi au?
Ah, hata kama umenimisi bana, lakini sio hivyo bana. Nishakuwa nimekwambia mambo ya kunipigia pia simu, kishakuwa unaniona kabisa niko na mke wangu na wewe mwenyewe unajua kabisa, lakini unanipigia simu. Ah.
Kwa mke wako ni muhimu kuliko mimi, si ndio?
Nishakuwa nimekwambia kabisa kwamba wewe mke wangu na mimi lazima ujue kutenganisha hapo. Nini sasa mbona tena unageuka huko?
Hapa ni wapi? Na wewe ni nani?
Mume wangu, sikiza sasa nikwambie. Yaani
Wewe brother ni bingwa sana kutembea na wake za watu, sio?
Hapana, sio hivyo bro.
Kama sio hivyo ni vipi?
Yaani mume wangu sikiliza sasa. Mume wangu yani sikiza nikuelezee tu ui.
Sielewi kinachokuwa kinaendelea.
Mume wangu yani sikiza sasa, yani nisikize mimi sasa. Aya.
Kuna sababu gani za kuteseka kiasi hicho? Sioni kama una muda wa kutosha kuishi. Labda uniagize nikakuchukulia sumu dukani uweze kunywa ufe. Hivi wewe mzee, wewe na mwanao mnajikuta kina nani? Labda nikupe habari. Unapopata nafasi ya kuwasiliana na mwanao, mwambie akae mbali na mwanamke wangu, la sivyo wewe na mwanao nitawapoteza kwenye hii dunia.
Tumekuleta huku hatujakupiga, hatujakufanya chochote. Tunataka tuongee kama washikaji, sawa? Na ni vyema ukafuata kile ninachokihitaji mimi na ukanisikiliza. Labda nikuulize kitu. Kwenye akaunti yako kuna kiasi gani cha pesa?
Poa, masuala ya hela hayo, kwanza account na shilingi ngapi?
Oh, sawa. Unajua wewe ni kijana smart sana. Sitaki nikuumize, sitaki nikuparue parue usoni uende nyumbani na maharama. Cause mimi napenda vijana smart. Ndio maana mimi mwenyewe niko smart. Hivyo nisingependa tuzozane sana. Ningependa nijibiwe nilichouliza. Kwenye akaunti yako kuna kiasi gani?
Ipo kama milioni 10 hivi. Lakini kwenye hiyo account haya kuna sasa pia mke wangu na hela zake ziko hapo. Kwa hiyo yani
Sasa au masuala ya kutaka pesa na masuala ya mke wako yanaingilia nini hapo? Brother, hebu imagine mimi mwanao, unatambua kabisa mimi ni mwanao afu natoka na mkeo. Wewe ungejisikiaje? Inauma. Cause sitaki nikuumize, sitaki tugombane. Ni vyema tu kama hiyo pesa ungenitilia kwenye akaunti yangu.
Baba, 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 baba.
Yeah bro, mimi naona kama watupotezea muda na hatujije kuimba taarabu hapa.
Hebu mrekodi. Vua shati.
Kama inawezekana fanya hivyo, sisi tuondoke.
Vua nguo.
Ah, tulia tulia kwanza wanangu, hem tuongee kabisa kiume. Unajua masuala ya kurekodi afu si wanaume nakuwa sio fresh yani.
Oh. Ndio maana nimekwambia sio tu wanaume, ndio maana nimekuleta huku tuyamalize kiume. Sawa? Because ningependa ufuate vile ninavyotaka.
Mimi nadhani hamna haja ya kuendelea kupoteza muda. Kama hawezi, tufanye kazi iliyotuleta au tuliopewa tuondoke. Maana muda tunaopoteza hapa ni muda mwingi sana. Au Kinyambo unasemaje?
Nasubiri ruksa tu brother.
Kwa hiyo atoe nguo.
Hebu rekodi. Vua nguo.
Ah, basi tulia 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 mwanangu.
Vua nguo.
Tulia. Tulia.
Kwa hiyo brother, tunaongea na wewe kirafiki, unatutuliza.
Wachangamka mtoto wa kiume wewe. Hatuimbi taarabu sisi hapa, hatuchekeshi. Naona mna mremba mremba tu huyo mtu.
Hiyo hapo tayari.
Vizuri sana. Because na huwa anapenda vijana kama wewe. Sawa. Sikujui unijue. Na sitaki tujuane. Leo umenifahamu nimekuacha, ila siku nyingine sitokuacha.
Mtoto mzuri. Vizuri siku zote ni gharama.
Nishakuwa nimerekodiwa kabisa.
Unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Simu zangu hupokei wala meseji haujibu. Ulikuwa wapi? Okay, fine. Achana na hizo. Hizo pesa zote ulizotoa kwenye account umepeleka wapi na umezifanyia nini? Sio pesa ambazo tulikuwa tumezitunza kwa ajili ya kufanyia vitu vingine.
Mke wangu, naelewa hisia ulizonazo, nakuelewa sana, Mara baada ya wakati ule ambapo tulikuwa tumekaa pale, nilipotoka kumbuka nilikuaga kwamba kuna simu ambayo ilikuwa imenipigia pale kama dharura. Nikatoka kuweza kwenda kuisikiliza ile simu. Kwa nilifanya kama kuitika ule wito wa ile simu. Mwisho wa siku nilipofika pale, kuna gari ilikuja ikiwa iko na watu kama takriban watu 6 hivi. Waliweza kunikamata na kuweza kuniingiza kwenye ile gari.
Kwamba ulitekwa sio?
Nafikiri ni hivyo.
Wanaotekwa wako hivyo. Wanaotekwa wako hivyo. Wewe si mzima kabisa wewe. Hujavunjika kidole wala mguu. Hata hizo nywele zako hajazikata. Ndio ulitekwa wewe. Unaona mtoto mdogo sana, si ndio?
Najua inakuwa vigumu kuweza kuniamini kwa hiki ninachokuwa nakisema. Lakini baada ya kuweza nimefika pale, nilishangaa hata mahali ambapo nilikuwa, kwa sababu si eneo la kawaida. Wale watu walikuwa na silaha, kwa maana hiyo waliweza kunishinikiza kuweza kuwarushia wao pesa za kwenye ile akaunti. Na kulikuwa kuna namna mbili tu, nichague kufa ama niweze kuhamisha hiyo pesa.
Kwa nini usingekufa?
Japo maisha ya misoto, nagonga gogodo, muda mwingine nipo so nitatimiza ndoto, kwa zote changamoto, japo maisha ya misoto, ila nitapambana mwenzangu usichoke.